Heri ya kufufuka kwa Kristo kwa Wakristo wote ulimwenguni, na nikutakie heri pia hata kama wewe si Mkristo, heri ya Pasaka. Karibu sana AYO TV, time hapa ni time ya kuja kucheki na zile story zote ambazo zimeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, especially mtandao wa Instagram. Na siku leo bana, moja ya kitu ambacho nimegumiana nayo udambwi dambwi kutoka mtandaoni, nikasema ni share na wewe mkali hapa hapa YouTube, ni kuhusiana na hivi vituko ambavyo amevifanya Steve Nyerere pamoja na mkali kutokea kwenye Bongo Flava Ommy Dimpoz. Yes, utakumbuka hapo awali iliwahi kutrendi kauli ya Steve Nyerere akizungumza kwamba Ommy hataimba tena kwa sababu hana vocal. Ikatrendi sana na nini, lakini baadaye Ommy akaonekana anaimba vizuri na nini, yakazukazuka mambo mengineo mengi sana kuhusiana na hiyo issue, lakini wawili hao walikaa sawa chini na wakatuonyesha mpiga picha ya pamoja kwamba hawana tatizo. Sasa leo hii tena wawili hao wamekutana na wakashare na sisi video ambayo inawaonyesha wako kwenye mazingira ya utani kuhusiana na hilo hilo swala la vocal, lakini pia kuhusiana na swala la issue ya Wakongo. Najua walikuwa hivi karibuni klabu ya Simba ilikuwa inacheza na timu ya Kongo kule na Simba akaweza kupoteza ama akatolewa kwenye michuano ambayo walikuwa wakishiriki, na moja ya mtu ambaye anaishabikia Simba ni Ommy Dimpoz. Kwa hiyo kuna aina ambayo ni kama ya utani ama vituko amevifanya kwenye hiyo video ambayo ni video hii hapa, karibu itazame.
Mbe.
Englebert TP.
Gambete. Niko na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz.
Ndenge nini?
Sasa hapa Ommy Dimpoz sitaki kuamini kama mavoko imetimia.
Msubiri.
Nifanye mavoko kidogo.
Uamini?
Siamini kama kuna voko kweli. Weka mambo.
Wali nange ya nzoto ekosala mokola nini bula nini pate nalazala kimia emboko ya bampaya bula nini Nzambe akopesa biso chauffeur.
Mavoko baloli beta ya Ommy Dimpoz TP Mazembe yoga kolela.
Yes, ni sehemu tu ya utani ama vituko walivyovifanya Steve Nyerere pamoja na Ommy Dimpoz. Na hiyo video ameishare Ommy Dimpoz kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huku akiambatanisha na caption inayosemeka kwamba finally ugomvi umemalizika, amekubali. Yes, hii hapa ni AYO TV, asante sana kwa timu yako, endelea kukaa karibu na sisi, na hiyo ni moja kitu ambayo nimeweza kushare nawe. Ziko nyinginezo nyingi ambazo zinapata trending, so endelea kusubscribe kama hujafanya kusubscribe, lakini pia wasanue na wana waweze kusogea hapo ili kupata story zote zenye udambwi dambwi za uhakika. This is AYO TV, mimi naitwa Video Vidox, asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.